Tunashukuru sana kwa Chamnene, uwekezaji ulioweka, hata kama bado hatujaingia ndani, inaonyesha umewekeza kitu sahihi. Mungu akubariki sana. Ukiangalia umri wako na kitu ulichokijenga ni mbingu na ardhi. Mungu akushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru wewe kuitikia kuwa mgeni rasmi ya hafla ya leo. Tunahitaji jengo hili watu walale, ili walale na alipe kodi ya serikali, lazima bodaboda na watu binafsi wawe mabalozi kuleta watu. Na nikushukuru tu Chamnene, lakini nikuombe kitu kimoja. Rejista kila mtu anayelala aandike ili usiingie mgogoro na serikali. Iache serikali ichukue kodi yake pale kidogo, kwa sababu tunapoalikwa hapa lazima tutoe elimu. Tukishatoa elimu kuishika, ili mtu ukipiga simu kama nakumbuka, tunasema mmemwonea, tunataka aende hivi, si ndio jamani eh? Kwa hiyo mimi nikuombe kila mgeni anayekuja kulala kwenye hoteli hii nzuri na loji hii nzuri au awe makini kuandikisha kila mgeni anayekuja kulala, ili usigombane na halmashauri. Sio sawa ndugu yangu?
Nimemwona mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, nimemwona mkurugenzi yuko hapa. Mtakapokuwa kwenye bajeti ya kutaka kutengeneza barabara, hebu iangalieni hiyo njia kutoka barabarani mpaka hapa hotelini. Ikiwapendeza pigeni lami, ikiwapendeza wekeni changarawe. CCM Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa nikasema niaseme haya, hiyo ndio faida ya kualika Chama cha Mapinduzi. Ukiwa na shughuli yako, ukimwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anatoa maelekezo. Kuna mtu atapuuza maelekezo ya mwenyekiti?
Hawezi.
Huyo hajipendi. Si mnanielewa? Kwa hiyo nataka nimwambie mkurugenzi, kumwalika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au kukosea kabisa, ilikuwa ni sehemu sahihi, kwa sababu mimi ni muwazi na ni mkweli. Kwa lazima nikasema nitumie hadhara hii kukuambia pamoja na mambo mengine, wewe tekeleza wajibu wako na serikali itatekeleza wajibu wake. Tuelewane ndugu zangu wananchi? Kwa nikasema niaweke vizuri hayo. Lakini ndugu zangu wana Mpemba, Mpemba ni mji unaokuwa kuliko kawaida. Mpemba ni mji unaokuwa kuliko kawaida. Kwa niwaombe kupitia hadhara hii kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu mmeona toka tumeingia mwaka 2020 kazi kubwa imefanyika hapa. Hata huu uwekezaji ambao mwekezaji ameweka ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuwekeza sehemu ambapo hakuna amani. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo sisi kama Chama cha Mapinduzi tumesimamia vyema ilani yetu kwenye kipengele cha usalama, na ndio maana unaona Mpemba inakuwa na watu wanazidi kuwekeza vizuri. Lakini uadilifu, mtu akisahau simu hotelini arudishiwe, si mnanielewa? Kwa hiyo nikuombe na hilo mkurugenzi, pamoja na timu yako, biashara ni uadilifu. Anaweza kaja mteja hapa akasahau kitu, iwe ni chumbani iwe ni wapi, akirudi tena wanakuta ni mhudumu anamkatalia, kwa sababu uaminifu ndio silaha pekee ya biashara.
Wamefanikiwa kwa sababu ya uadilifu. Mwisho kabisa, nipende kuwatakia mwaka mpya mwema 2025 ambao itakuwa ni kesho, na niwaombe kutumia hadhara hii tuendelee kuchukua tahadhari. Watu wengi huwa wanafanya mambo ya ovyo siku za sikukuu, kwa wale wanaoendesha magari, kwa wale wanaopata kilevi, kiwanda bado hakijafungwa, tunywe kwa wastani, ili mwaka 2025 tusije tukaamka na ngeo. Bwana Yesu asifiwe sana kwa kuweza kuhudhuria katika sherehe hii yetu ya uzinduzi wa Chamnene Classic Hotel. Na kwa maneno mafupi naomba kusema na kutamka, nimefungua rasmi hoteli ya Chamnene Classic Hotel. Kwa kuanzia sasa tutakunywa, tutakula na niruhusu watu wengine leo kuja kunywa hapa. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Pameandikwa hivi: jiwe hili la Chamnene Classic Lodge limezinduliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, ndugu Sylvester M. Lwila, leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024.